Kwa hivyo Suratul Fatiha ni sura kubwa sana. Kuna salafu walikuwa wakiisoma Suratul Fatiha ni wagonjwa, hawana tabibu wa kuwatibu, hawana dawa. Dawa walionao ni Fatiha. Mtu yuaugua mpaka yuaona mimi nafa hivi, lakini akipiga Fatiha biyaqinin sadiq wa tawakkul wa sidq al-lujuu ila Allah jalla wa ala, kwa moyo wa kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anawapatia shifa. Kwa hivyo yahitaji nini? Sidqu tawakkul ala Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtegemea kisawa sawa, si kujaribu bahati nasibu au ukafanya ndiyo ile chaguo lako la mwisho, last priority. Sasa nishakwenda huku na kule na kule, pengine nimekwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu waliyadhu billah kwa wachawi, kwenda kuangaliliwa, nimechinja mibuzi chini ya mizimu, nimefanya kila aina ya kufanya, kisha tena sasa mwisho mwisho basi wacha tumlekee Mwenyezi Mungu. Bila shaka wewe hutaki kujibiwa. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu fayakshifu as-su'a. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulekewa, mwanzo mlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema, mimi nimeugua Makka miaka na sina dawa ya kunywa isipokuwa ni Suratul Fatiha. Nashikika sana mpaka naona mimi nafa, lakini nikisoma Fatiha naona dawa na narudi mzima bila wasiwasi wowote.